Monica Lewinsky, binti wa miaka 22, baada ya kupata nafasi ya kuwa intern ikulu ya White House Marekani mwaka 1995, akazama penzini. Mapenzi yakawa mubashara kabisa kati yake na Rais Bill Clinton, rais wa 42 wa Marekani. Hili ni faili la 4 ndani ya Seva. Of course, kwanza tulianza Jumatatu tukaona jinsi ambavyo Monica alikutana na Clinton na akamfungukia. Faili la pili na la tatu tukaona jinsi ambavyo Clinton alikuja akafunguliwa kesi mpya na mwanamke Paula Jones. Wakati huo huo Monica akawa amemtobolea siri au amemfungukia shoga yake aitwaye Linda Tripp kwamba ana boyfriend wake, na sio boyfriend tu, huyo boyfriend ni rais wa nchi. Ni balaa. Na tukaona kwamba bila kujua nguo ambayo alikuwa amejifutia Rais Clinton wakiwa faragha, Monica alienda kuihifadhi bila kufua, bila kujua kwamba mambo ya DNA yatakuja kumkanga baadaye. Siku nyingine Monica alikuja akaitwa tena Ikulu, na alipofika kule Clinton akamwambia kwamba sasa leo ndio hiyo mwisho, yani for good, mimi na wewe imeisha. Monica akasema mimi nakupenda, naomba mheshimiwa tufanye siri, hamna mtu atajua. Anasema hamna mtu atajua, wakati tayari kashamwambia Linda kule, na tayari Linda kashaanza mission ya kutafuta ushahidi kwamba rais ana mchepuko, ushahidi tunafanyaje? Sasa Andrew Morton ambaye ameandika kitabu pamoja na Monica, kitabu kinachoitwa Monica's Story, maana ni story ambayo Monica yeye mwenyewe ndo ameisimulia. Monica anasema alivyotoka siku ya Ikulu alilia sana. Mheshimiwa akampiga kibuti. Sasa ikabidi akampigia simu msaidizi wa rais Betty yule kwamba bwana nataka nimuone tena mheshimiwa. Betty akamwambia hapana, rais kasema usikanyage tena hapa. Alilia sana. Sasa kumbe muda wote anapiga story na shoga yake Linda. Linda alikuwa anamrekodi Monica. Yaani siku Linda ambayo alimpigia simu wakili wa anayesimamia kesi ya Paula Jones dhidi ya Clinton, yule wakili akamwambia mimi siwezi nikaupokea umbea wako mpaka tupate ushahidi, na kama ni ushahidi basi anza kuyarekodi mazungumzo yenu. Kwa hiyo Monica akawa anampigia Linda, anamwambia kila kitu. Yaani rais amenifanya hiki, tumefanya kile. Linda akawa anampa pole pole shoga yangu. Monica akasema no, I can't take it anymore. Linda anasema no, I know, I know. Anasema no, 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 I can't take it. Linda anasema Mungu wangu, binti kashazama penzini. Sasa siku moja Linda akamtembelea Monica kwenye apartment yake, wakaanza kupiga story na nini. Wakaja kupiga story za nguo. Monica si akamuonesha ile nguo ambayo rais alijifutia wakati wako faragha kule wanamaliza mambo yao ofisini. Linda akasema ndo hii shoga yangu. Linda akasema sawa. Akampigia simu yule mwandishi wa habari ambaye alimwambia, akasema bwana sasa wewe si unataka ushahidi, nimemrekodi na kuna gauni mheshimiwa alijifutia ukiwa faragha. Akasema hii sasa ndio itakuwa story, wakapata ushahidi. Bwana we. Kesho yake Linda akamdanganya Monica kwamba bwana, taarifa za mahusiano yenu zimeshavuja, kwa hiyo kuna mawakili watakufuata uende ukatoa ushahidi, na kwenye huo ushahidi uongee ukweli, maana sasa inaonyesha rais akashakukana huko. Monica akasema wamejuaje shoga yangu? Umewaambia? Linda akasema mimi sijawaambia. Ilikuwa ni balaa, faili linafuata.